Ushauri kwa jamii ni kwamba sisi polisi sasa hivi mara nyingi huwa tunaandaa program zinazofanya wananchi. Siku hizi kazi za polisi hatufanyi kama confidential. Tunafanya kazi za polisi kwa uwazi, kwa utandawazi. Kwa kile ambacho huwa tunafanya tunataka watu wajue. Na hapa particularly hii shughuli ilikuwa inahusiana na wanawake waliopo katika kitengo cha polisi, nini wanafanya. Kwa hiyo hapa naona hasa waliolengwa ilikuwa ni watoto wa kike kuja kuona wanawake wenzao wa jeshi la polisi wanafanya nini. Nadhani watakuwa wamejifunza vitu vya kutosha kutokana na nia hasa ni kutaka masuala yetu watu wayajue. Tumeshawahi kufanya kazi na primary, hasa wale wahitimu mara nyingi na wale ambao kabla hawajahitimu. Tunaambiwa programu zetu huwa zipo pia kusema waambie kabla hawajaharibikiwa. Sasa wakiwa hawajaharibikiwa wanaweza wakawa level ya primary, level ya secondary, lakini pia hata level ya bachelor level, degree levels tunafanya kwa level za wanaomaliza na wanaokaribia kumaliza, level ya wanaokaribia mwaka mmoja, ili waweze kuendelea na wawe na utayari wa kuendelea huku wakiwa wanasoma na kumaliza, na hasa wanapomaliza ili wakaengage maisha ambayo sisi tunapenda kuyatangaza kwa watu.
I am here to make sure that young women and men know about maritime law enforcement career options. We want to make sure that everyone understands that women have a role in maritime law operations and that they're a valuable member of the team. So we are here today introducing different law enforcement career paths to the young girls and boys in attendance in hopes that they might think about it as they grow older and start looking at what they're going to do in their life.
Tukio hili la leo la kuita wanafunzi pamoja na wadau wengine wa bahari ni kwa ajili ya kufungua uelewa kwa vijana wadogo, hasa wanafunzi wa kike, kuweza kuelewa yale yanayofanyika ndani ya bahari, hasa kwa vyombo vinavyosimamia ulinzi na usalama ndani ya maji. Waweze kuvutika na waweze kutujoin pia, ili tuweze kupambana kwa pamoja kwenye kuzuia uhalifu wa aina yoyote unaoweza kufanyika ndani ya maji.
Kwa majina naitwa Benedicta Cherono, nafanya kazi na Umoja wa Kimataifa inayoitwa UNODC pale Nairobi. Leo tuko hapa Dar es Salaam, hapa Marine Police Kivukoni, na tuko na mjadala ya kuhamasisha wanawake katika usalama wa bahari. Kama tulivyoona leo, kulikuwa na maonyesho pale baharini na tuliona wanawake wakifanya diving, wakifanya rescue pale baharini, na tumeona kuwa wasichana ama wanawake vijana wako na uwezo wa kutumia vipaji vyao ili kuhakikisha usalama wa bahari. Mradi huu imesapotiwa na serikali ya Japan na inatekelezwa na UNODC na iko na lengo ya kuvutia wasichana haswa na hata vijana ili waweze kuelewa na kujua kuwa wanaweza tumia vipaji vyao na wanaweza join careers zozote zile za maritime law na ikiwezekana hata maritime law enforcement. Tumefurahia sana kwa partners wetu wa Tanzania, wameleta wanafunzi na pia wamejifunza, wameulizwa maswali na tumeona kuwa tumespark ile interest kwa mind zao, na wanaweza sasa hata wakirudi pale shuleni, hata pale wanaposoma wako na ile determination sasa, ama mind zao pia zimefunguka na wanaweza kuwa hata wakitaka, kama wakikuwa wakubwa wanaweza chagua careers zozote zile, hata kama wanataka kuwa madaktari pia wanaweza kuwa madaktari wa any career yenye iko kwa bahari. Wakitaka kuwa engineer pia pale baharini kuna engineers wanahitajika. Bahari ni muhimu kwa usafiri, ni muhimu kwa usalama na pia inapeana ajira. So hata ajira wakitaka kuwa accountants pia wanaweza kuwa accountants wa pale baharini.
Kwa majina naitwa Princess Asia Mahmud Zubeir, ni mwanafunzi wa Kisutu Girls High School, kidato cha 5 PCB.
Kwanza nimefurahi kupata fursa kama hii ya kuja hapa na nimepata nafasi ya kujifunza vitu mbalimbali kuhusu marine. Huwa tunaiona bahari lakini hatujui kwa kumbe kuna careers mbalimbali zinapatikana katika hii marine. Leo nimegundua kuna kitu kinaitwa police marine ambapo tunajifunza kuhusu sheria na utaratibu na vitu mbalimbali kuhusu bahari. Kwa kweli nimefurahi mimi pamoja na wanafunzi wenzangu kuja eneo hili. Elimu niliyoipata inanisaidia mimi kwanza nikawe ambassador kwa jamii, niwaeleweshe wenzangu kuwa kuna vitu fulani vinafanyika baharini na kuna vitu fulani havifanyiki, havipaswi kufanyika. Pia inatusaidia katika tunaweza tunapata career mbalimbali, tunaweza kujua kwa one day na mimi nitakuwa police marine ambapo nitakuwa nalinda usalama baharini. Asante.
Kwa majina naitwa Manisi Innocent Kapenda. Mimi ni mwanafunzi kutoka shule ya msingi Diamond iliyoko Upanga East. Nafurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Nimejifunza mengi mimi kama mwanafunzi. Kwanza nimejifunza kwamba kuwa polisi sio lazima wala sio hiari. Unaweza ukawa hata kitu unachokihitaji huku unakuwa polisi. Kwanza kuna madaktari ambao ni polisi na pia vitu mbalimbali. Kingine nimejifunza kuhusu uokoaji majini kwa wale ambao hawajui kuogelea na wale ambao wanajua kuogelea. Pia nimejifunza ushauri kutoka kwa wale wakubwa, taasisi mbalimbali zimeongea siku ya leo. Na kingine nilichojifunza leo ni kwamba sheria zinazotungwa na Police Marine.